Ambao nawategemea kuwa nao karibu kipindi hichi.
Eh.
Nakaribiwa na jambo zito. Mtu wa maana kabisa. Wewe ndugu yangu una mzungu. Mzungu anaweza kutumia hata bilioni fulani kadhaa. Tukaweka kwenye akaunti yako. Mambo vipi baba mzungu?
Bana, uko poa?
Mara mwisho tulikuwa Cote d'Ivoire, Ivory Coast. Tuliona vijana wetu wakipambana, na miongoni mwa vijana ambao walipambana Cote d'Ivoire wako hapa katika timu zote mbili, Simba na Yanga. Huku tuna Shabalala tuko naye, lakini kuna baadhi wengine walikuwepo, wengine hawapo. Mtazamo wako wa leo na utamaduni aliofanya Vunja Bei huu, kwanza umeupokeaje?
Nadhani hiki ndio kitu kikubwa cha kuzungumza, kwa sababu kwa bahati mbaya sana, moja kati ya kitu ambacho hatuna kwenye nchi yetu ni VIP treatment. Kuna maeneo mengi ya starehe tunakwenda na unaweza ukalipia tiketi ya VIP, lakini ni vigumu sana kupata VIP treatment kwa sababu baada ya shughuli kuanza mambo huwa yanaharibika. Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri, lakini pia linatoa platform kwa watu mbalimbali kuja kutazama mpira kwenye mazingira ya kistaarabu. Kwa hiyo ni jambo zuri, litatutoa manyumbani kuja kujumuika, kukutana na ndugu, rafiki. Kuna watu hujawaona kwa muda mrefu sana, na kwa bahati mbaya siku hizi wote tunaonana kwenye mtandao. Unaweza kuwa na mtu hamjaonana kwa miezi mitatu, lakini kila siku mnaonana Instagram, unadhani kama maisha yanaenda. Kwa hiyo nafikiri ni joint ya kisasa ambayo itatutoa kidogo kwenye digital na kutuleta sasa kwenye mazingira yetu ya Kiafrika, ya Kitanzania, kuweza kukutana na ndugu zetu. Mimi nampongeza sana kwa hiki ambacho amefanya.
Vunja Bei, umekuwa ukiitwa baba mzungu mara nyingi sana, baba mzungu, baba mzungu, na tumeona una safari kadhaa, mara umekwenda Marekani, umekwenda wapi, na Maulid Kitenge akisisitiza baba mzungu.
Tajiri.
Hebu weka wazi wa Tanzania wajue, una mwanamke mzungu au una mtoto mzungu, inakuwaje?
Nina mwanamke wa kizungu, niko naye yuko Marekani.
Ulaya
Niko naye kwa miaka 16 na namshukuru sana kwa sababu miaka yote hii 16 imeishi bila kucheat, hakijawahi kuwa kitu cha kawaida, na hasa kwa mtoto wa kiume. Kwa hiyo
wewe maana hujachiti wewe.
tarehe 13 Septemba ya mwaka huu tutakuwa tuna anniversary ya miaka 17 ya ndoa, lakini na mimi nitakuwa najipongeza miaka 17 bila kucheat.